Hello, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa na mna enjoy life. Hii hapa ni Son TV na mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Leo tuko na kijana hapa, nadhani sio mara ya kwanza napiga naye story. Tuliwahi kupiga mastori kwenye Future TV na leo tuko ndani ya Son TV tunapiga mastori naye again. So kwa upendeleo nimtambulishe kwa majina, lakini pia tutamani kujua tu yuko hapa na kwa nini. Mambo vipi?
Safi kaka.
Uko poa?
Nipo vizuri, sijui wewe.
Niko poa. So long time hatuonani, lakini tumekutana hapa leo kwa mara nyingine tena. Labda kwa wale ambao ni wageni kwenye channel yetu ya Son TV wanatamani kukujua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alinoti, kwa jina maarufu naitwa Ali Baba.
Ali Baba.
Yeah.
Hilo jina nalipenda sana. So Ali Baba uko hapa kwa harusi ya Muta. Labda wewe na Muta kuna ushirikiano gani au mna undugu gani?
Yeah, Muta ni mtoto wa dada yangu, yani mimi ni mjomba wake.
Okay.
Ndio.
Okay, sawa. So nadhani leo ni siku ambayo kila mtu amekuja na kuja kusapoti. So labda ningetamani kujua kwa upande wako ni kitu gani ambacho kimekufanya tofauti na undugu kimekushawishi kuwa katika maeneo kama haya?
Cha kwanza kitu ambacho kimenishawishi sababu ni kijana mwenzangu. Natakiwa nimpe support kama kijana mwenzangu. Ndio cha kwanza, na cha pili ni familia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda tutamani kujua sasa pia kwa sababu napenda kuuliza hili swali kwa sababu tuko katika mazingira ambayo yanaruhusu kuuliza hili swali. Vipi kwa upande wako sasa, kwa kuwa leo ni mwenzako, vipi plani yako na ikoje?
Ya, kila kitu ni inshallah kwa kuweka katika mikono ya Mungu, sababu Mungu ndo anajua kila kitu. Sasa najipangia, sijui kesho nitafanyeje nini na nini, lakini Mungu akitujalia inshallah naweza nikafanya. Ikitokea, lakini kama isipotokea nitatia mahali, natia ndani kama kawaida tu.
Lakini yupo tayari?
Mwanamke yupo.
Yupo.
Ya, yupo.
Unajiamini mzee?
Anajiamini.
Mbona unaweza ukazia hata state?
State. State naweza nikataja. Ya, anaishi Arizona huko.
Damn. Shemeji kapendwa nini? Hapo kilichobaki ni jina tu.
Jina iko private.
Au sio?
Yeah.
So, tumpe hongera zake kwa sababu jamaa anataja mpaka jina, sio jambo rahisi. Jina la state. Yeah, kwa hapo ilishamwaminisha. Kama kuna watu wengine wanampenda wa hapa, wanajua tu kwamba ashataja Arizona. So tuko bien. Okay, labda kwa vijana ambao wanafikia hiyo hatua, tunawapatia hongera. Vipi unaweza kuwaambia neno gani wale ambao kabisa utakuta ashafikia umri? Nadhani kila mtu anafanya kwa mahesabu yake, lakini ashafikia hatua hiyo, ila bado anakuambia tu bado unajipanga. Kwako unaweza kumwambia nini mtu kama huyo?
Ya, katika mazingira ya Ulaya na maisha ya Ulaya jinsi yalivyo, inaomba kujipanga kwanza, sio kukurupuka, sababu unajua kuna watoto wa masomo na kuna wale ambao sio watoto wa masomo. Kuna wale wanawake alishakuwa mtweni, unaweza karendeza fresh, lakini walio wengi wanapenda kujipanga, hawapendi kuja kuchukua chukua watoto wa watu wasiingie kwenye makesi ya Marekani. Unajua ukifanya kesi kidogo, mara unarudishiwa Afrika, mara unafungwa miaka 2. Sasa hicho kitu sio kitu kizuri. Lakini cha muhimu na cha msingi, natakiwa watu tulizane, tutafute hela, ndio maisha mengine yaendelee.
So, okay. Tukiachana mambo ya wedding, leo tuko hapa ni wedding, lakini ningetamani kujua sasa pia sanaa ya hapa Marekani unaionaje kuhusu mambo ya waigizaji, huwa unawafuatilia au vipi?
Waigizaji nakuwa nafuatilia kidogo kidogo. Okay. Ni vizuri sababu ni vipaji, unajua kila kitu kinaanzaga chini. Yeah, mimi sijawaachia kivile na waunga mkono.
Okay.
Yeah.
Ya, ni mwigizaji gani ambaye unaonaga movie zake zinakukosha sana hapa kwetu?
Hapa kwetu ya anakuwa anaishi New York.
Okay.
Jina inanitoka kidogo.
Oh, Rajabu Ramsey Meo.
Rajabu ya.
Mwamba iko vizuri sana. Okay, So ni kitu gani ambacho huwa unaona kwake kinakukosha sana?
Yaani ile kusahau yake Kiswahili ndio inakuwa inanikosha kabisa. Yaani mpaka nafuatilia movie yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Okay.
Episode ya kwanza mpaka kama ni ya saba kama ni ya ngapi mpaka mwisho nimalizie.
Okay.
Yeah.
Bwana Rajabu, nadhani wewe ni mtu ambaye unafanya vizuri kwa upande wa movies. So hongera sana, na jamaa amesema anakupenda, ila unapofanya zile kazi ukisahau Kiswahili kidogo anapenda. Jamaa yuko funny kidogo. So okay. Labda tuhamie kwa upande wa hawa wanamuziki wetu sasa. Tushaongelea sana na nataka kusikia maoni yako pia. Sanaa yetu ya Marekani unaionaje ya waimbaji wa nyimbo?
Waimbaji sasa hivi sababu washakuwa vizuri, wale waimbaji ambao nilikuwa napenda akina Emoda, Avre Simba, na wao ambaye anachipuka sasa hivi huyu msanii kama anaitwa nani hapa jina yake inanitoka.
Gaspar?
Ai Gaspar naye naona kama vile inakuwa sasa vile afadhali kidogo.
Okay.
Yeah, lakini zamani before hapo nyuma walikuwa bado wajaja hapo Avre Simba, wakina Emoda ilikuwa bado haichangamuki kivile, lakini sasa hivi naona kama vile ishakuwa vizuri sababu nazidi kuwafuatilia.
Game inachangamka. Okay. Sawa, labda unaona zamani tulikuwa tunafelia wapi kwa hii sanaa yetu ya hapa?
Kwa zamani wasanii ambao walitangulia before Wanaforce vipaji lakini hawajui. Lakini kuna wale ambao walizaliwa na vipaji, wanapiga vizuri, kila kitu kinaenda fresh.
Kwa haraka haraka unaona kwamba wale ambao walikuja kule ndio walikuja kuchangamsha game.
Yeah.
Kwa wale wasingekuja bado tungekuwa tuko pale pale.
Yaani kauli yangu ingekuwa pale pale, singevunja kauli yangu. Si unaelewa kila kitu.
Okay.
Yeah.
Sasa wale waliotoka kule walikotoka vipi, wale waliobaki unaonaje pia?
Waliobaki kule na kubali follow, na kubali na Nyago Mene yupo vizuri na wengine na wengine ambao sijui majina yao, lakini nawakubali wote, wanajua kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda kwa sababu wewe ni kijana ambaye uko vizuri, natamani kujua saa tofauti na hizi kazi za kujishughulisha, wewe unafanya nini kingine?
Najua before nilikwambiaga nina duka kabisa, nina duka kambini kule na duka zangu, biashara nini na nini kama kawaida. Si unajua hapa tunaishi tu kwa muda, hapa sio kwetu.
Yeah.
Lakini nyumbani ni nyumbani siku zote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kipindi kile uliwahi kuniambia unacheza kuma wedding, ulishiaga wapi? Naona tangu vile sijawahi kuona tena unacheza. Nini kiliendelea katikati?
Kwenye wewe kama kisi nilikwambia before, lakini kuna mambo fulani yamepitika ndani ya familia. Unajua tena ni watu ambao tuko kwenye mahusiano, unaweza kufanya kitu, unajua kila kitu ni kuridhiana. Yaani unaridhisha yani ngambo zote mbili. Sababu mwanamke wako akikwambia acha hiki na unaacha, sababu sometimes unaona unamwambia acha hiki kitu sikipende, anaacha. Sasa inatakiwa muwe mnasikilizana. Mama yangu aliniambiaga na baba yangu na nini, hivi vitu havikufai na nini, lakini ukiendelea na kwaya ni vizuri. Sababu sasa hivi naegemea tu upande wa kwaya, lakini upande wa wedding labda kama tuseme akuwe ndugu, lakini eti ule mtu ni kawaida tu njoo nicheze, sidhani kama nikacheza, sidhani ya.
Oh, kwa hiyo unasimamia kwayani sana.
Ya, sasa hivi niko kwayani kwa Boni za Verino.
Oh yeah?
Ya.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Ni jambo gumu kwa kijana, hasa vijana wa Marekani, ila wewe umeifanya, ni hongera tena.
Ndio.
Okay, labda una neno lolote la kushare ndugu zako la mwisho?
Ndugu zangu nawapenda sana, nawakubali sana ndugu zangu wote. Wazidi kufuatilia TV yako. Ya, wazidi kusupport, kusubscribe, kulike na kushare kila kitu.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Okay, watazamaji, tumepiga mwingi na bwana Ali Baba. Tumepiga mwingi hapa kwenye harusi ya bwana Mutasiwatwa na tumemaliza kama hivyo, sina la ziada. Hii hapa ni Son TV, mimi ni Shabani Osée. Subscribe, like na kucomment. Tuko bien, bye bye.